Leo tuko na msanii Chino pamoja na Nandy ambao wote wawili hao wamefunguka kwa pamoja kuzungumzia ile show yao ambao wanatarajia kuifanya siku ya Ijumaa, yani tarehe 27 pale Kigamboni. Cha kushangaza kwamba licha ya Chino kuwahi kuwa dansa wa msanii Marioo, sasa hivi naye amekuwa kitamba zaidi kwa nyimbo baadhi ambazo amekuwa akizifanya na anashare stage moja na msanii kama Nandy, tena na yeye akiperform, Nandy ana perform lakini na yeye pia ana perform, yani kila mtu akiwa na seti yake. Sasa wamefunguka mbele ya waandishi wa habari kuhusiana na show hiyo ambayo imeandaliwa na ikapewa jina la White Beach Party, ambapo wataambatana na DJ wa kutokea Clouds pale Clouds FM, anafahamika kama DJ ODG. Hebu sikia zaidi kwa ajili ya kufahamu kuhusiana na hili.
Tarehe 27 kionjo ni kimoja tu. Watu wa Kigamboni, feedback tumezipata kubwa sana. Watu wanapiga simu, wanaulizia na nini. Mimi na timu yangu nzima tutakuwepo pale kukiwasha. Na kama nilivyosema, tarehe 27 mwezi huu wa 10 2023. Amwambie mwenzio na mwenzio na mwenzio. Sidhani kama watu wa Kigamboni wanapaswa kulala. Tutawaonea huruma watu wanaotoka toka huku nini nini, lakini Kigamboni nzima inatakiwa sehemu iwe moja. Anapokuwa Nandy, anapokuwa Chino, sehemu vibe linakuwa ni kubwa sana. Na surprise zipo za kutosha. Yaani nikiongelea surprise, msikose jamani. Watu tumefanya makolabo na watu kibao, Chino na makolabo watu kibao. Kwa hiyo yani inakuwa kama ni festival. Yaani sio show show tu. Yaani ni kama festival. Na watu wazingatie dress code. Ishaambiwa white party. Mzingatie dress code. Yaani ule uwanja mzima uwe mweupe
Mimi michongo ninavyokujaga naona kama ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu uhai mimi kila siku, au sio bwana? Na cha pili ni ufanyaji wangu mzuri wa kazi ndio inanisababishia kila siku nakuwa napata kazi. Cha tatu mwendelezo wa kazi nzuri. Kama nao umeona na project pia mpya ambayo nimeachia leo na Change Vibe pia ni ngoma kali na imeonyesha kupokelewa vizuri. So hizi zote ni baraka na nafikiri ni jambo jema na nimejiandaa vizuri zaidi kwenye hili pia, kwa sababu sio jambo dogo. Unaona hapo kuna my sister Nandy, kuna my brother DJ OG, au sio bwana? Na nilipokea vizuri kwa sababu pia watu walio ni approach pia kwenye kazi ni wastaarabu, na show pia yenyewe ni ya kistaarabu, show kubwa, show nzuri na maandalizi mazuri. So niko happy kwa sababu hata nilivyoambia first one nakutana nao, nilivyoambia kile ambacho nakihitaji hakikuwa shida. So wamenipa uhuru na nimejiandaa vizuri kwa sababu wamenisikiliza, wamenipa kile ambacho nimekitaka. Yeah, niko vizuri.
Kwa unawaambiaje mashabiki zako sasa ambao wanaishi Kigamboni na nje ya Kigamboni na maeneo mengine kuhusiana na hiyo siku?
Na cha kwanza Kigamboni na mashabiki wengi sana sana sana, na ni sehemu moja hapo ambayo simu zinaitaga nyingi sana sana. Mkurugenzi akiwa shahidi wa pweza anajua mwenyewe. So na imani hiyo siku watu watakuwa wa kutosha na wataenjoy kile ambacho wanakibelieve mimi kutoka kwangu kila siku watakipata this time. I'm ready for tarehe 27 hapo, kesho kutwa tu hapo. Tuna kesho kutwa tu. Watu wawahi mapema, wakichelewa itakula kwao kwa sababu mapema sana tuko pale. Yeah.
Kwa majina naitwa Madam T, mkurugenzi wa Tiko Event, ambao ndio tumeorganize hiki kitu kinaitwa Beach what?
White Beach Party.
White Beach Party.
Yeah.
Sasa hiyo White Beach Party imeandaliwa kiaina yake, iko kitofauti kabisa kwa Dar es Salaam, nafikiri ndio itakuwa namba moja. Kwanza ukiangalia wasanii, msanii kama Nandy, Nandy anahitajika sana katika viwanja ambavyo vinakubalika kwa umri wote, uwe ni mtu mzima, uwe kijana, uwe mtoto. Sasa kwa maana hiyo basi, tunaomba mje muone maandalizi ambayo tumeandaa. Pia Chino kama tulivyoongea kipindi kilichopita, yuko vizuri kabisa kwa ajili ya kuwaweka vijana wenzake waendelee katika stage bila kusimama. Basi nawakaribisha sana watu wa Kigamboni, Dar es Salaam nzima, wote muingie kama mvua. Hakuna kubakisha hata kipande kimoja, kwa sababu Nandy amejiandaa sio kawaida.
kabisa.
Na sisi watu wa Tiko Event tumesimama, kwa hiyo tuko pamoja. Karibuni sana. Hiyo tarehe 27 mwezi wa 10, na itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ni siku moja tu iliyobaki. Karibuni sana.